Karibu Tuzo Online.
Mziwanda, mambo vipi?
Safi.
Uko burudani kabisa.
Yeah, sina furaha.
Mbona kama una furaha leo? Kwa umevaa kijunga? Ah, nikajua mpia kinjunga.
Mpia kinjunga fulani hivi.
Kinjunga.
Kina raha ya kinjunga.
Mafuta, lazima na mguu.
Sasa ndugu zetu da, mtihani. Tamani kwa support jana lakini ngaona mtihani.
Ulitazama yake?
Jana mechi yao. Kwenye TV, kwenye TV niangalia. Mimi napenda mpira.
Hivi sio kuzuria kweli? Mechi ya nani?
Hapana, siwezi kuzurura bila sababu.
Je, kuona kabisa.
Ndio siwezi kuzurura bila sababu za msingi.
Huko unaenda kuzurura.
Huko ni kuzurura bila sababu. Yaani mtu ambaye hana kazi ndio ataenda kuangalia hizo mechi. Sawa sawa. Leta maswali kijana.
Sawa sawa, dakika 90 na mmefuzu kwenda hatua ya makundi. Kwa sitakusema kwa mbinde, hongereni.
Hata kusema kwa mbinde.
Kwa mbinde basi tuseme hivyo.
Itumie hiyo hiyo tu.
Kwa mbinde.
Ila
Aggregate 3-3 mnaenda na advantage ya la ugenini.
goli moja. Lakini tumefuzu.
Mmefuzu. Hiyo ndio jambo la msingi.
Na hicho ndio kimetutoa nyumbani tumekuja hapa. Na kuna watu hawajapenda. Kuna watu aibu ni yao. Yaani walitarajia leo mnyama eti. Yaani walikaa wakawaza. Yaani mnyama asiende makundi. Yaani bro, yule Boko yule ambaye ana fit Papa John Raphael Boko. Ampiga mkasi mmoja japokuwa kuna goli alikosa. Nikasema mama yangu we kapteni.
Niliona. Kapteni tena.
Mpaka hii. Lakini alhamdulillah yeye amesawazisha makosa, ametoa goli na sisi ndo timu pekee ambayo Onana asipokufunga, Chama asipokufunga, Baleke asipokufunga, utajifunga mwenyewe. Yaani kwa namna yoyote tu ile. Sasa umejifunga. Yaani kwa namna yoyote tunahakikisha utajifunga mwenyewe na ndio kitu kitotokea leo.
Mwenyewe.
Kwa hiyo na Zambia ni mbali. Zambia ilikuwa karibu kama ambavyo una uhakika wa ni mbali kaka, nimeenda Zambia.
Ulienda.
Na ubaya ni kwamba ndugu zetu pia wametumia basi. Kwa hiyo sisi tuwatakie safari njema. Ni kama alikuwa anajaribu kwenda mjini. Lakini wamekuta ni mji wao, ni shughuli zao. Basi
Sema leo ulishikilia mkononi. Dakika zile dakika bana, tuzungumzie hali uliyokuwa na dakika bana.
nishikilie. Dakika 45 mwanzo.
Bana tuanze mwanzo. Umepigwa chuma.
Mimi ni kijukuu cha mtume kaka. Mimi nikiaka uwanjani roho yangu ikiwa inaenda spidi. Najua hii mechi ya Toto Boy. Lakini kila nikijitahidi niipeleke spidi na goma. Yaani ananiambia tulia.
Tulia.
Hao watajifunga tu. Yaani tumewapelekea pumzi ya moto mpaka wakajifunga wenyewe.
Pumzi ya moto ipi mzee wangu?
Pumzi ya moto.
Ipi?
Wewe uone zile pressing.
Kipindi cha pili.
Kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza hata tulivyocheza Zambia. Kipindi cha kwanza Power Dynamos walicheza mpira mzuri. Sawa? Nani anipigia simu?
Utakana ni sio yangu.
Familia.
Familia.
Kipindi cha kwanza walicheza mpira mzuri kule kwao. Hata hapa kipindi cha kwanza pia walicheza mpira mzuri. Sawa? Lengo sio mpira mzuri. Lengo ni nini? Lengo ni kufuzu Mavala. Sasa mzee, ndio target ya mnyama. Tumefuzu.
Sio kupiga pasi nyingi, sio aggregate.
Sisi yaani tumepita njia ambayo tunapitaga siku zote kwa namna yoyote. Sawa sawa eh? Mnyama kafuzu, tunaenda kukutana na wakubwa wenzetu.
Kafuzu.
Group stage.
Pa.
Na sisi ni miezi 4 tu toka tuingie group stage. Sawa sawa? Kuna watu wana miaka 25.
Lakini ameingia kwa kishindo goli tatu aggregate 3-0.
Kipi? Kipi? Sasa hivi kuna kishindo kama cha Baraka Mpenja anatangaza mpira mpaka analia. Napiga ramli, narudia kanuni za CAF. Hivi Chama magoli kama haya yanakubalika kweli? Unanielewa? Unanielewa? Unaelewa vizuri? Kwa hiyo hakuna mechi ambayo tuliingia kwa kishindo kama mnyama toka kupiga goli 5, goli 5, goli 5, mechi 3 goli 15 ndi, alafu ndo tukaenda group stage. Unaelewa? Hiyo ni Baraka Mpenja anarudia kanuni za CAF.
Sema umelimisa sana lile pira.
Sijalimisi.
Ile ambayo Chama anapiga goli fulani lile kama kisigino lile.
Ile la nyuma lile.
La nyuma lile.
Ilikuwa hatari. Ile Simba Nkana. Ilikuwa balaa ile. Tungewaua watu.
Sawa. Wakati nafanya interview na ile siku nakumbuka nilikuja pale maeneo yetu ya kujidai pale home pale.
Ubawa.
Kwa baba pale.
Jina maarufu duniani.
Ambapo pale unapata miguu ya kuku nini kila kitu.
Na nakopa sana.
Uliniambia unatamani ufike nusu finali.
Nusu finali. Yes.
Ndoto yako inaelekea kuwa
Yaani Mavala mimi leo sio kwamba eti sijui na la tumefuzu sijui na nini. Yaani ni kitu cha kawaida.
hapa wenzenu wameweka sherehe. Amefurahi sana.
Ni wao. Sasa kaka miaka 25.
Si target yao ilikuwa makundi.
Yes. Not my target kwa mnyama bro.
Na wamesema
Target yetu nusu finali ndio tutafanya hayo madude yote. Sasa Sasa hivi ni vitu vya kawaida. Yaani kama tumecheza na Mtibwa Sugar, tumechukua alama tatu, tumetulia basi.
Kwa hiyo uweki sherehe leo.
Ya nini?
Si umeingia? Umeingia na nini?
Yaani sisi makundi robo finali hatuwezi tukaweka sherehe. Hatuwezi bwana Mavala. Yaani ni vitu vidogo. Yaani kama leo tuko tunamla pweza gizani hivi, pweza anateleza. Shakula pweza.
Pweza.
Anasaidia pia kwa wanaume.
Amesaidia, anasaidia?
Kwa upande wenu. Ile supu yake ile.
Ya,
Mimi si nimesoma udaktari.
Umesoma hapo udaktari.
Nimesomea udaktari nikafeli.
Ndio anajiita mkemia.
Ananifuatilia kijana wangu. Ndio maana anaitwa mkemia.
Lakini Sawa.
uliza maswali Mavala.
Ili pila unaliona dakika 90. Ndio pila Super Cup ile kweli. Unacheza na Al Ahly kweli. Mabingwa wa klabu bingwa Afrika kwa Mkapa tarehe 20.
Na tushia kucheza nao tukawafunga.
Hapa. Sasa lakini sio pila kama
yule ni Al Ahly. Yule ni Al Na huyu ni Power Bank.
huyu ni Power.
Leo amekuwa Power Bank, sio Power Dynamo bwana. Power Bank imegeuka leo. Kwa hiyo
ili pila unaliona
naliona bwana Mavala, naliona mdogo mdogo linakuja linakuja linakuja. Unajua leo ilikuwa ni siku ya kufuzu. Alafu tunapokwenda kucheza na Al Ahly ni siku ya kuitafuta robo finali ya Super Cup. Sasa kwa hiyo kuna namna ambavyo tunacheza na Al Ahly alafu kuna namna ya kucheza na Power Bank. Sasa Hao Power Bank.
Power Dynamo.
Leo ni Power Bank, hamna Power Dynamo. Sasa
Sawa, mimi nataka nijue kwa mfano saizi simpo mnaenda kwenye magrupu ikitokea kwa sababu nyinyi na ndugu zenu hamwezi kuwekwa kwenye poti moja, nadhani mnatofautiana, nyinyi poti yenu na poti yao. Pap pap group moja.
Sasa umesema haiwezekani? Haiwezekani?
Inawezekana.
Inawezekana.
Poti mbili tofauti.
Kumbe tukakutana nao.
Nyinyi mnaweza kuwa poti 2.
Unasikia ule wimbo wetu tunasema waje waje tunawataka waje waje.
Kwa pira lao lile kale wanaonyesha lile.
Na tuliwafunga leo pira kali tukachukua ngao mbele yao.
Kwa penalty.
Kwa pira lao. Penalty nao ni goli kaka. Sasa unaelewa? Penalty nayo
ni goli.
Ingekuwa soma goli ngao angebaki nayo wao.
Sawa, golikipa vipi mwanangu?
Ayub. Anaendelea kuimprove kila siku. Kashikashi zina
Mbona muda ule kama watu mashabiki wanawaka sana?
Sio goli la goalkeeper lile. Marking za wachezaji za mabeki. Yaani tukija sasa kwenye swala la goli ambalo tumefungwa ni Okay, exact.
Tusimlaumu.
Leo Ayubu simlaumu kabisa. Sawa sawa? Yes, marking ambazo zimefanywa na hususan upande wa mabeki. Walikabia macho mabeki wetu.
Kama mnazi kama sema baraka.
Yaani walikabia macho. Jamaa akageuka akapiga akashuti tukafungwa. Sasa unamlaumu vipi bwana Ayub Mwarabu?
Lakini ilikuwa ni goli jepesi sana. Mtu ampiga karibu mita 18.
Na makipa wakubwa siku zote wanafungwa magoli mepesi. Kipa wa Liverpool jana akafungwa goli na beki wake. Pia! Na kipa mbaya mzuri. Anderson kapiga pia beki wake kalipiga goli kama ambavyo limepigwa leo.
Kwa golikipa tusimlaumu kabisa.
Kwenye mechi ya leo mimi sina shida na golikipa.
Man of the match alikuwa nani?
Ukuta wa Yeriko, ukuta wa Guantanamo. Che Malone Fondoh.
Kwa tuendelee kumpa maua.
Yeah, of course. Tuendelee kumpa maua yake. Amefanya vizuri. Anapiga simu nani huyu?
Si familia.
Nafanya interview kaka. Nakuja. Lift kaka.
Lift.
Nyumbani mbali.
Nyumbani. Sawa, siku ile nitakupeleka.
Una nini wewe?
Gari.
We.
Ilipo.
We.
Funguo jana.
Mavala hapana. Sidhani kama unamiliki hata baskeli.
We ipo. Sawa sawa, okay. Kwenye ligi kuu mnaenda Mbeya sasa.
Yes, tunaenda Mbeya.
Mnaenda mechi ngumu na timu ngumu.
Na ndio timu pekee ambayo tulipa kipigo kigumu goli 7 mpaka Asukile akalia. Sawa?
Kwa Mkapa lakini huku.
Na kwa tuliwafunga goli moja.
Lakini kule uwanja umekuwa tough sana.
Jonas Gerard Mkude.
Lakini uwanja unapata tabu sana mkienda.
Na sisi tunapenda kushinda kwenye miwanja mgumu kama ambavyo tumeshinda leo Chamanzi hapa. Tumetoa draw tukafuzu.
Unaambiaje sasa? Prison.
Ujipange. Asukile wamwandalie leso.
Asukile.
Ndio kiboko wa kulia. Alilia. 7-1. Asukile. Bwana, clip ipo nitakuonyesha, nitakutumia WhatsApp baadaye.
Utanitumia WhatsApp.
Kwa hiyo wana Mbeya wajiandae kuipokea timu inakuja, na sisi wengine pia tutapata bahati ya kusafiri. Basi tutaenda kuisupport timu yetu. Sisi Simba ilipo tupo Sehemu yoyote.
muda wote. Sawa, tumalize sasa. Mmeanza kuchukua ngao.
Papa mara penalty mkabeba ngao. Mdogo mdogo. Sasa hizi kwenye ligi kuu mnashinda na wenzenu wanashinda. Unaona hizi makombe haya msimu huu mtabeba yote?
Yaani sisi watu wanasema wao wenyewe wanavyosema. Wanasema sisi tunashinda lakini hatuna furaha.
Yes.
Na msimu huu tutachukua kombe tukiwa tuna furaha. Tutawafunga wao tukiwa pia tuna furaha. Maana tulichukua pia ngao ya jamii tukiwa tuna furaha. Sawa sawa eh? Umenielewa vizuri mzee? Na tutatinga robo finali tukiwa tuna Tutatinga nusu finali tukiwa tuna
Hamna furaha. Sawa.
Interview imesha.
Imesha. Lift. Why lift sasa?
Ni wewe lift.